Mashabiki wa Simba wakorofi sana, wamenipiga, wameniumiza mkono. Kwa hiyo hivyo
Mboto, karibu, tuko live Azam TV pamoja na media nyingine, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ni wa ukubwa wa aina yake, japo ni mchezo wa ligi kuu ya NBC.
ndio.
Na wewe unatokea Young Africans, upande wenu huko mashabiki huwa mna mambo yenu pia vile vile, na hapo umekutana H Baba Simba Sports, ndio mnaingiaje?
Swala kubwa kwanza, hiyo siku ndio itakuwa siku pekee ambayo mashabiki wa Simba ukiwajambisha wanastuka. Watakuwa na midadi kuliko kawaida. Yaani wakishafungwa ukiwaambia pe basi wanaruka. Kwa hiyo kwanza watakuwa na hali mbaya. Yaani nawaomba na naomba nasema tena watanishukuru. Shabiki wa Simba uliye nyumbani usiende uwanjani, mtanishukuru kwa namna yoyote ile. Najua mtanishukuru. Swala la kwenda uwanjani mtakapopasuka pale, kwa sababu katika watu ambao hawana uvumilivu ni mashabiki wa Simba. Utawaona tu wanajifanya kama wanafurahi hivi, kama wanacheka hivi, lakini kitakachowakuta na wazee wao hawatoweza kusimulia, kwa sababu kitawakuta kitu. Mimi sidhani, yani sioni kama mnajipya. Watu mna vurugu. Nimekaa pale, mtu mmoja kaja ananitingisha mkono, anajua kabisa nimeumia, ili tu nisiende uwanjani. Sasa nitakuja siku hiyo nitalifunika na plastiki na nitakaa uwanjani, nitashuhudia mechi hadi mnafungwa kuanzia goli la kwanza mpaka la sita. Goli zilizokuwepo hapo ni sita. Sasa nendeni mkazipunguze. Si mna watu wenu wa kupunguza, nendeni mkapunguze. Unasemaje bwana hichi?
Simba hatuongei sana.
Hamu?
Hatuongei sana.
Kwa sababu hamna mtakacho nani, yani mnatamani kuambia jamani kanuni zitumike. Yani wanatamani waende wakazungumzie na TFF kwamba jamani kanuni zitumike kwa sababu unajua tumetoka kucheza sijui Zambia, sijui wapi, Zambia mbali. Hawakawi kusema oh tumetoka mbali yote, tumetoka mbali Chalinze. Meno kamsururu wa madumu bwana, msitusumbue. Sisi na siku hiyo mtapasuka, ni Jumamosi. Eh bwana, kaa hapa nikuone. Sogea hapa. Yaani wanaogopa, yani shabiki wa Simba sasa hivi haunianze kuwajambisha hapa hapa. Mna midadi.
We, endelea, endelea, endelea.
Sema baba, unasema nini kuhusu Jumamosi?
Kwanza tulia, tulia, tulia basi.
Mnafungwa ngapi?
Mbona pressure? Kwanza mi niseme kwamba nashukuru TFF na bodi ya ligi pia kwa kupata nafasi hii. Of course tuko hapa nafikiri kwa ajili ya kuimotivate ligi. Sababu umekuja hapa unaongea mambo ya Simba na Yanga tu na okay, of course.
Ndio nilichoulizwa.
Lakini but nakukumbusha.
Najibu nilichoulizwa. Na nikwambie magoli mtakayo.
Okay. Tulia basi.
Basi.
Nakukumbusha kwamba tuko hapa kwa ajili ya bodi ya ligi kama ma influencer wa bodi ya ligi. Kwa hiyo niweze kuwashukuru kwa hilo na tupo tayari kufanya hiyo kazi kwa nguvu zetu zote. Pili, nikija kwenye mechi ya kesho kutwa, kwa sababu ndio jambo la msingi nafikiri nyinyi mimi mshajifia. Kwa sababu tangu mwaka 72, tangu Simba inaitwa Simba, Simba ndio imeifunga mara nyingi Yanga. Najua hujui, ila nakukumbusha.
Hawezi akajua.
Umenielewa eh? Tangu mimi nina mtoto mpaka sasa hivi ana miaka 5, hajawahi kusikia Yanga imechukua ubingwa. Nakukumbusha, najua hujui. Jumaa ngapi? Jumamosi hatuwafungi sijui goli 3. Unajua ukimkamata adui yako mpige kweli. Nyinyi tunawafunga moja moja ndio maana mnatusumbua. Ila Jumamosi 11. Amna refa labda sijui nini mambo mengi 9. Lakini 11 I promise you.
Zamani yule mnyama Simba, ile nembo yenu ya mwanzo ile ilikuwa ule mnyama nywele zake zimekaa vizuri. Tangu mmeanza kufungwa, subiri.
Nashukuru kwanza kwa kulijua hilo. Yaani kujua.
Tangu nywele sijui, yani mmeanza kufungwa fungwa, sijui katikisika vipi, umeona nywele zake zimetimka. Tafuta jezi ya Simba.
Sasa hapo zikitimka nywele za mnyama zikitimka ndo haelewi sasa gari limewaka.
Katimka, yani amekaa kama mtu ana taharuki. Mnyama mwenye taharuki.
Hapo ndo haelewi.
Na maisha magumu.
Mimi naomba nikusaidie Mboto kitu kimoja.
Utajuta.
Kwenye mpira kuna vitu viwili.
Yes, baba, kaa kaa.
Kaa hapa.
Okay.
Usije ukasema oh sauti haifiki.
Huyu lakini alitakiwa akae kati tumchangie vizuri.
Yaani nyie hamniwezi kwa sababu mimi nimejiandaa kwa ubishi na nimejipanga na nitashinda kwa ubishi.
Naitwa Hamisa Ramadhani H Baba. Ni mwanamichezo na pia ni msanii ambaye nimeweka rekodi ya dunia. Ndio msanii ambaye na vipaji vingi kuliko msanii yoyote dunia nzima.
Ni kweli, ni kweli.
Na safari yangu ya kuja Dar es Salaam mpaka kumjua H Baba, nilikuwa natoka Toto Africa kwa sababu ya kuja Simba, kwa ambao mlikuwa mjui. Nimecheza ligi misimu mitatu ndio nikaja kuingia kwenye mambo ya mziki sasa. Kwa hiyo unapoizungumzia Simba kwanza lazima uwe na heshima. Unapotaja neno Simba Sports Club lazima uwe na heshima.
Kweli, ni kweli kabisa.
Sasa ndugu yetu Mboto kidogo anahisi kagombana na shemeji kule, kashapigwa mkono tayari, kwa sababu shemeji ni Simba, anatafuta sababu.
Anatafutia kwa kufia tena.
Hebu nishike mkono tusalimiane. Umeisha baba,
Kwa mkipeana mkono shida.
umeisha, umeisha baba.
Mkipeana mkono shida. Yaani watu wa Simba na mtarudi kinyume nyume pale. Muulize wenzenu Mbeya kwanza huko.
Bana.
Mlifungwa, nasema kwanza. Mlifungwa dakika ya 11. Mkafungwa dakika ya 11 tena na alikuwa Mauya akaja Mayele. Mechi inachezwa tarehe 11 saa 11 jioni. Yaani hivi vitu ni 11 11 na ulihitaja 11.
Hilo sio tatizo.
Yaani you going to die my friend.
Hilo sio tatizo.
Umemsikia
Umesikia? Unajua daktari ukimwona anaanza kukuita anakuambia kuna mkubwa hapa.
historia?
Yaani hapo juu tafuta kilikuu. Shughuli imeisha. Kwa hiyo nyinyi mshaingia chuo cha kike. Na sisi kuwafunga nyinyi sio kwamba labda tunataka tuwafunge. Ndio maana nimekwambia 11, ina maana tunachokwenda kukifanya tarehe 11 ni kuwadhalilisha. Tushawafunga mara nyingi, ila sasa hivi tunaenda tunachokifanya ni kuwadhalilisha. Ya, ili tuheshimiane vizuri mjini.
Au amkawi kusema hajakaa jukwani.
Sisi ni utaratibu wetu, yani nyinyi tunawafunga na tunawabeba tunawapeleka Champions League. Hilo ni jukumu letu, tunajua.
Tunawasaidia, huwa tunawasaidia.
Yaani huo ni utaratibu ambao sisi tumejiwekea. Kwa hiyo usihangaike kuhusu hilo.
Yaani mna maneno.
Huo ni utaratibu.
Mboto, Simba ina formula mpya, ina kocha mpya na ni klabu ambayo yani ni taasisi kubwa ambayo haijawahi kuyumba. Hatuna njaa.
Hamna?
Hatuna njaa.
Na bosi wao yule anamuita bosi ambaye hajawahi kutekwa. Yaani mtu ana hela alafu hajawahi kutekwa. Sasa una hela wewe hauna change.
Msiniponze nikaongea mengine hapa.
Ongea.
Nikapata lawama. Mimi hayo mengine siongei. Umenielewa eh?
Jumamosi
Ila asije akakaa na vidonge vyake vile, maana yake huwaga anakaaga na dokta wake pale juu.
hapana. Ayumbi wala tikisiki.
Chupli chupli.
Ushindi kwetu ni lazima. Simba jamani, kama wewe ni shabiki wa Simba, hakikisha kula vizuri, kula ushibe. Yaani kula ushibe. Ujiandae kushangilia tu. Dakika 20,
Na kingine labda tu cha kuongezea ni kwamba mashabiki jamani, tujitokeze kwa wingi uwanjani, tununue ticket.
dakika 30, dakika 40. Hiyo lazima.
Ticket zinapatikana sehemu nyingi, nimesikia TTCL.
Sio mashabiki wajitokeze uwanjani. Sema Simba tukajae uwanjani kwa sababu hao hawajawahi kujaa.
Hao waga wanakuja sisi kutuangalia, yani kwa mpira wetu sisi hao, yani hata usipoambia watu wa Yanga wanakuja. Huo ni utaratibu ambao wao wamejiwekea.
Mnaomba Mungu mvua inyeshe kwa sababu mshazoea kucheza baharini.
Na huo ni utaratibu wetu. Na juzi alikuwa anacheza mazoezi gizani. Kwa sababu umeme wenyewe hatuna uhakika nao. Kwa hiyo hata kama itatokea hilo tatizo, tunataka tuliclear mapema.
Jamani, niwashukuru sana tume.